Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك، وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, hujambo na karibu sana mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Waratil, au ukipenda unaweza kukiita kipindi cha kujifunza Quran, na hii ikiwa ndiyo halaka yetu ya sita katika silsila mpya ya halakat ambayo kwamba tumeianza kwa tawfiq na kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikimomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika kuzifahamu hizi ahkam za kitajwid na ahkam kama hizi zikiwa ndizo msingi wa kuweza kuisoma Quran vizuri. Kwa hivyo karibu sana mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine. Na katika halaka yetu ya leo tutaifungua kwanza kabisa kwa ayat ndani ya suratu Ash-Shura kuanzia aya ya 17 hadi aya ya 22. Kwa hivyo kama una mswafu wako karibu unaweza kuifungua suratu Ash-Shura kuanzia aya ya 17 hadi aya ya 22. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi anzala alkitaba bilhaqqi wal mizan wama yudrika la'alla as-sa'ata qarib. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم. Na mpenzi mtazamaji, hizi zilikuwa ni ayat ndani ya Suratu Ashura, na ni aya ambazo kwamba nimependa ziwe ni kama utangulizi wa halaka yetu ya leo. Kwa hivyo sasa hivi nakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki cha Waratil, kikiwa ni kipindi cha kujifunza Quran. Ili uweze kuisoma Quran vizuri, basi ni wajibu kwako uzifahamu hizi ahkam za kitajwid ambazo kwamba tunazieleza ndani ya kipindi kama hiki. Na katika halaka iliyopita tulikuja kuangalia mlango ambao kwamba unaitwa babu ahkami nuni sakinati watanwin. Babu ahkami nuni sakinati watanwin. Na huu mlango ni katika milango muhimu kabisa katika fani hii ya ilmu tajwid, kwa sababu ndani yake kuna hukmu takriban nne. Siku zote unapokutana na annunu as-sakina ama at-tanwin, basi jua ya kwamba utaisoma ile annunu as-sakina kwa njia nne tofauti. Unaweza kuisoma kwa hukmu ya al-idhhar, ama ukaisoma kwa hukmu ya al-idgham, ama ukaisoma kwa hukmu ya al-iqlab, ama ukaisoma kwa hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo katika halaka iliyopita tuliangalia tu utangulizi wa mlango kama huu, tukaja tukaangalia maana ya annunu as-sakina na maana ya at-tanwin, kwa sababu mlango unaitwa babu ahkami nuni sakinati wat-tanwin, mlango ambao kwamba unakuja kuzungumzia ahkam za annunu as-sakina na at-tanwin. Kwa hivyo ilikuwa kwanza kabisa tufahamu maana ya annunu as-sakina na tufahamu maana ya at-tanwin, na tuangalie alaka ambayo kwamba iko baina ya annunu as-sakina pamoja na at-tanwin. Kwa hivyo tutafanya murajaa wa upesi upesi, alafu tuje tuangalie hukumu ya kwanza kwa undani kabisa. Kwa hivyo tulisema maana ya annunu as-sakina huwa an-nunu allati la harakata laha. Unaposikia neno annunu as-sakina, nun ambayo kwamba ina sakna, hiya an-nunu allati la harakata laha, Hii ni ile nun ambayo kwamba imekosa haraka, na tukasema haraka ima iwe ni haraka ya fatha ikawa ni maftuh, ama haraka ya dhamma ikawa ni madhmum, ama haraka ya kasra ikawa ni maksur. Kwa hivyo nun, harfu nun itakapokosa mojawapo ya haraka hizi tatu itapewa jina hili an-nunu as-sakina, nun ambayo kwamba imekosa haraka. Na hivi ndivyo tulivyosema ya kwamba siku zote herufi za lugha ya Kiarabu zinachukua hali mbili. Hali ya kwanza imma iwe sakina, iwe na sakna, ama iwe ni mutaharrika. Kwa hivyo utaona ya kwamba herufi yoyote ile ya Kiarabu miongoni mwa zile alhurufu alhijaiya 29, utaona herufi ile huenda ikawa na sakna ama ikawa na haraka, lakini tukasema harfu alif huwa inatolewa. Kwa hivyo tunabaki na herufi 28, na katika herufi hizi 28 zinachukua hali mbili hizi, utazikuta imma ni sakina ama mutaharrika. Ikiwa ni mutaharrika, basi ima iwe na haraka ya fatha ama haraka ya dhamma ama haraka ya kasra. Kwa hivyo hapa tunazizungumzia an-nun, lakini ambayo kwamba iko katika hali ya sakina, an-nunu as-sakina, nun ambayo kwamba imekosa haraka. Hii ndio maana ya an-nunu as-sakina. Alafu tanwin tukasema ni mfano wa an-nunu as-sakina ambayo kwamba huzidi mwishoni mwa maneno kimatamshi, lakini sio kwa maandishi. Na tukatoa mifano mbalimbali, tukasema kwa mfano neno Muhammadun, Muhammadun ni neno ambalo kwamba limeishia na tanwin. Ukilisoma neno hili Muhammadun, jina hili Muhammadun, mwisho utasikia kana kwamba kumeandikwa an-nunu as-sakina, lakini kiuhalisia hii nun haiandikwi, lakini hutamkwa tu kimatamshi. Hii ndio maana ya at-tanwin. Kwa hivyo tunaposema Muhammadun ni neno ambalo kwamba lina tanwin. Ukisema Muhammadan vile vile ni neno ambalo kwamba lina tanwin, na ukisema Muhammadin vile vile ni neno ambalo kwamba lina tanwin. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba tanwin inakuja katika aina tatu au katika sampuli tatu. Kuna tanwin ya halatu rafa, ni pale tunaposoma Muhammadun, tanwin ya dhamma inaitwa tanwin fi halatu rafa. Alafu kuna tanwin fi halatu nasb, tunaposema Muhammadan, Muhammadan, hii ni tanwin ya fatha. Alafu kuna tanwin fi halatul jar, tunaposema Muhammadin, Muhammadin. Kwa hivyo katika aina zote hizi tatu za tanwin, ukisikiza kwa makini utasikia kwamba kuna nun inatamkwa katika mwisho wa neno Muhammadun, Muhammadan na Muhammadin. Kuna tanwin ambayo kwamba inatamkwa na kuna hii anunu as-sakina ambayo kwamba inapatikana kimatamshi peke yake, lakini ikakosekana kimaandishi. Kwa hivyo tutakapokuja kuliandika neno hili Muhammadun, utaandika harful mim, harful ha, harful mim tena Muhammadun na harfu dal, herufi nne, lakini usiongeze harfu nun, kwa sababu ukiongeza takuwa umekosea, kwa sababu tumesema hii nun inapatikana kimatamshi peke yake, lakini hukosekana kimaandishi. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya at-tanwin. Kwa hivyo sasa hivi umeelewa maana ya an-nunu as-sakina, nun ambayo kwamba imekosa haraka, na vile vile umeelewa maana ya at-tanwin ambayo kwamba ni mfano tu wa an-nunu as-sakina ambayo kwamba hupatikana mwishoni mwa maneno lakini ikakosekana kimaandishi. Kwa hivyo hapa tumejikumbusha taarif ya an-nunu as-sakina na taarif ya at-tanwin. Kwa hivyo tukasema alafu Inapokuja harfun min huruf alhijai ambazo kwamba idadi yake ni 28, hapa tumeitoa alif kwa sababu alif haiathiri harfu nun asakina, lakini herufi nyingine zote ambazo kwamba zinabaki herufi 28 zitakapokuja baada ya annunu asakina ama at-tanwin, tutapata hukmu miongoni mwa hukmu hizi nne. Kwa hivyo alif tunaiweka kando, tunafahamu ya kwamba idadi ya alhuruf alhijaiya ama alhuruf alarabia idadi yake ni 29, lakini tunapokuja kuizungumzia annunu asakina na ahkam zake tunaitoa harfu alif. Kwa hivyo tunabaki na herufi 28. Kwa hivyo itakapokuja herufi miongoni mwa herufi hizi 28 baada ya annunu asakina ama baada ya at-tanwin, basi tutapata hukmu miongoni mwa hukmu hizi nne. Imma tupate hukmu ya al-idhar, ama tupate hukmu ya al-idgham, ama tupate hukmu ya al-iqlab, ama tupate hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo haya ni maelezo ambayo kwamba tuliweza kuyaangalia katika halaka iliyopita tulipokuja tu kuangalia muqaddima katika mlango huu wa babu ahkami nuni sakinati watanwin. Na leo insha Allah tunakuja kuangalia hukmu ya kwanza. Tumesema hukmu ya kwanza inaitwa hukmu ya al-idhar. Sasa tutakuja kuangalia maana ya al-idhar lughatan wa istilahan, alafu tutakuja kuangalia ni wakati gani tunaipata hukmu hii ya al-idhar, alafu tutakuja kuangalia herufi ambazo kwamba zitakapokuja baada ya an-nunu as-sakina ama at-tanwin tutapata hukmu hii ya al-idhar. Alafu vile vile tutakuwa na mifano mbalimbali ya hukmu hii ya al-idhar. Kwa hivyo sasa hivi tuingie moja kwa moja kuangalia hukmu hii ya kwanza ambayo kwamba inaitwa hukmu ya al-idhar. Lakini kabla hatujakuja katika taarif, kuna jambo moja muhimu ambalo kwamba tunapaswa kulifahamu. Lazima tuijue makhraj ya an-nun. Hii harfu nun makhraj yake ni wapi? Kwa sababu tumesema kila herufi katika lugha ya Kiarabu ina makhraj yake, na tukasema makhraj ni sehemu ambayo kwamba hutamkiwa hii harfu herufi. Kwa hivyo tuje sasa hivi tuangalie makhraj ya an-nun. Hii nun makhraj yake ni nini, au inatamkwa katika sehemu gani? Harfu nun, ili kuitamka harfu nun lazima vitu viwili vifanye kazi. Kwanza kabisa lazima ulimi wako, ncha ya ulimi ifanye kazi, na vile vile lazima pua yako vile vile ifanye kazi. Kwa hivyo tuje tuangalie, niliposema ncha ya ulimi na kusudia ni hii sehemu ya ulimi, hii ncha ya ulimi lazima ifanye kazi, kwa sababu tukija kusema an, an, utaona hii ncha ya ulimi inaenda juu, kumaanisha hii ni makhraj ya harfu an-nun. Na siku zote unapotaka kujua makhraj ya herufi au sehemu inayotemkiwa herufi, basi ile herufi ambayo kwamba unataka kujua makhraj yake iwekee sakna, alafu kabla yake itangulizie herufi ambayo kwamba ni maftuh. Kwa mfano sasa hivi tunataka kujua makhraj ya harfu nun. Kwa hivyo ili kuijua makhraj ya harfu nun, nitaiwekea nun sakna, nitaiwekea sakna, alafu kabla yake nitaitangulizia herufi ambayo kwamba ni maftuh. Kwa mfano nikisema an, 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 utaona kwamba ncha ya ulimi inaenda juu. Kwa hivyo hapa inathibitisha ya kwamba makhraj ya harfu nun ni ncha ya ulimi, lakini tumesema vile vile lazima pua vile ifanye kazi vile vile, na pua inafanya kazi kwa sababu katika sehemu hii ambayo kwamba inaitwa al-khayshum kunatoka kitu kinachoitwa ghunna, na harfu nun inaambatanishwa na ghunna.
Kiasli, yani ili kuitamka harfu nun lazima vile vile kutoke kwa hii ghunna ambayo kwamba sehemu yake ni katika pua. Kwa hivyo nikisema an, kuna ghunna pia inatoka katika sehemu ya pua. Na ukitaka kuthibitisha kwamba kuna ghunna, basi jaribu kuzuia pua yako, alafu ujaribu kusema vile vile an, utaona kwamba kuna uzito fulani. Kwa mfano tufanye zoezi kama hili, tushike pua alafu tujaribu kusema an, an, an. Ona, tunapata tabu kwa sababu tumeizuia hii sehemu ya pua ambayo kwamba ndani yake kunatoka ghunna. Kwa hivyo harfu nun makhraji yake kwanza ni ncha ya ulimi iende juu, alafu vile vile huambatanishwa na ghunna. Kwa hivyo hii ni makhraj ya an-nun, na taarif na yani ilmu kama hii ya kuijua makhraj ya harfu nun itatusaidia sana wakati tutakapokuja kuizungumzia hukmu ya al-idgham ambayo ni hukmu ya pili. Kwa hivyo sasa hivi tuje tuangalie taarif ya al-idhhar katika lugha ya Kiarabu. Tunaposikia neno al-idhhar maana yake ni nini? Lakini kwanza kabisa, kama itakavyokuja katika runinga yako, kuna picha ambayo kwamba inatukumbusha zile hali nne tofauti ambazo kwamba zinapatikana inapokuja harfu nun alafu ikaja baada yake harfun min huruf alhijaiya. Kwa hivyo itakuja picha sasa hivi insha Allah ambayo inasema wad'u nun sakina ma'a huruf alhijai, wakati tutakapoiweka an-nun as-sakina pamoja na harfun min huruf alhijai. Kwa hivyo hapa tunakuja kuangalia wakati itakapokuja an-nunu as-sakina, hii nun ambayo kwamba tumesema haina haraka, alafu ikaja baada yake harfun min huruf alhijai ambayo kwamba idadi yake ni herufi 28 baada ya kuitoa harfu alif. Kwa hivyo itakapokuja herufi yoyote miongoni mwa herufi hizi za alhijai baada ya annunu as-sakina, tutapata hukumu hizi nne ama hali hizi nne kama unavyoziona. Hali ya kwanza inaitwa al-idhhar. Hii ni hukumu ya kwanza, inaitwa hukumu ya al-idhhar. Alafu hukumu ya pili inaitwa hukumu ya al-idgham. Alafu hukumu ya tatu inaitwa hukumu ya al-iqlab. Alafu hukumu ya nne inaitwa hukumu ya al-ikhfa. Kwa hivyo kwa ufupi tuna hukumu nne ambazo kwamba hupatikana pindi itakapokuja an-nunu as-sakina alafu ikaja baada yake harfun min huruf al-hijai ambazo kwamba idadi yake ni herufi 28 baada ya kuitoa harfu al-alif. Na tumesema sababu ya kuitoa harfu al-alif kwa sababu harfu al-alif ni herufi ya kipekee yake, ni herufi ambayo kwamba daima inakuwa na sakina, inakuwa ni sakina. Ili kuitamka harfu al-alif lazima iwe na sakna, alafu kabla yake itanguliwe na herufi ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo tumeona ya kwamba harfu al-alif haiwezi kuambatanishwa ama ikaja baada ya an-nunu as-sakina, kwa sababu tumesema harfu al-alif ili kuitamka ni sharti na ni wajib kabla yake ije herufi ambayo kwamba ni maftuh. Na hapa tunaona ya kwamba herufi ambayo kwamba tunaitaka kabla ya harfu al-hijai ni herufi ambayo kwamba ni an-nunu as-sakina. Kwa hivyo hapa tumeitoa harfu al-alif, lakini katika herufi hizi 28 ambazo kwamba zimebaki, kuna herufi ambazo kwamba zitakapokuja baada ya an-nunu as-sakina ama at-tanwin tutapata hukmu ya al-idhhar, na kuna herufi nyingine ambazo kwamba zitakapokuja baada ya an-nunu as-sakina ama at-tanwin tutapata hukmu ya al-idgham, na kuna herufi ambazo kwamba zitakapokuja baada ya an-nunu as-sakina Tanwin tutapata hukmu ya al-iqlab. Alafu kuna herufi nyingine ambazo kwamba zitakapokuja baada ya an-nunu as-sakina na tanwin tutapata hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo hizi ni hali nne tofauti, na hizi ndizo ahkam nne katika mlango huu wa babu ahkami nuni sakinati wat-tanwin. Kwa hivyo mtu yoyote akikuuliza sasa hivi ni ngapi idadi ya ahkam katika an-nunu as-sakinati wat-tanwin, moja kwa moja utamjibu kuna hukmu nne. Hukmu ya kwanza ni hukmu ya al-idhar, hukmu ya pili ni hukmu ya al-idgham, hukmu ya tatu ni hukmu ya al-iqlab, ama vile vile inaitwa hukmu ya al-qalbu, alafu hukmu ya nne ni hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo kwamba tunapaswa tulifahamu kabla hatujakuja kuangalia hukmu ya kwanza ambayo kwamba ni hukmu ya al-idhar. Sasa hivi tuje tuangalie hukmu hii ya al-idhar, maana yake katika lugha ya Kiarabu na maana yake katika istilah, vile walivyoipa taarif maulama katika fani hii ya ilmu tajwid. Alafu tuje tuangalie wakati gani tunaipata hukmu hii ya al-idhar, alafu tutakuja kumalizia kuangalia mifano mbalimbali ya hukmu kama hii ya hukmu ya al-idhar. Kwa hivyo kabla ya kuja kuangalia taarif ya al-idhar lughatan wa istilahan, naomba kwanza tupate mapumziko mafupi insha Allah.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi yajapo kuweza kupata glasi ya maji. Na kabla ya mapumziko mafupi tumetaja zile ahkam nne tofauti ambazo kwamba zinapatikana pindi itakapokuja an-nunu as-sakina ama at-tanwin, alafu ikaja baada yake harfun min huruf al-hijai ambazo kwamba herufi hizi idadi yake ni 28 tukitoa harfu al-alif. Tukasema hukmu ya kwanza ni hukmu ya al-idhar.
Hukmu ya pili ni hukmu ya al-idgham. Hukmu ya tatu ni hukmu ya al-iqlab, na hukmu ya nne ni hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo sasa hivi tunakuja kuiangalia hukmu ya kwanza kabisa ambayo ni hukmu ya al-idhhar. Tuje sasa hivi tuangalie taarif ya al-idhhar lughatan wa istilahan. Tuangalie neno al-idhhar katika lugha ya Kiarabu linamaanisha nini. Kwa hivyo kama itakavyokuja picha sasa hivi ya kuelezea maana ya al-idhhar lughatan wa istilahan. Kwa hivyo wanasema al-idhhar lughatan bimaana al-bayanu. Unaposikia neno al-idhhar katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-bayanu. Al-idhhar kudhihirika, maana yake ni albayanu, kubainika. Kwa hivyo hii ni maana ya al-idhhar katika lugha ya Kiarabu. Al-idhhar bimaana albayanu, ni kule kubainika. Lakini taarif ambayo kwamba ni muhimu kabisa ni taarif ya al-idhhar katika istilah. Vipi maulama jazahumullahu khairan katika fani hii ya ilmu tajwid wamekuja kuielezea maana ya al-idhhar. Kwa hivyo kama unavyoona katika runinga yako, katika taarif ya al-idhhar istilahan huwa ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi ziyadatin fil ghunna. Huwa ikhraju kulli harfin, ni kule kuitoa kila herufi, min makhrajihi, kutoka kwa makhraji yake, min ghairi ziyadatin fil ghunna, pasi na kuzidisha kwa ghunna. Na hii ghunna tumesema tunaipata katika makhraj ya annun as-sakina, kwa sababu tumesema katika makhraj ya annunu as-sakina ni ncha ya ulimi, taraful lisan, lakini huambatanishwa na ghunna, na hii ghunna tumesema inatoka katika sehemu ya pua. Kwa hivyo maana ya al-idhhar katika istilah ni kule kuitoa kila herufi kutoka kwa makhraji yake, yani ile herufi ambayo kwamba itakuja baada ya annunu as-sakina ni lazima itoke kutoka kwa makhraji yake, alafu min ghairi ziyadatin fil ghunna, pasi na kuizidisha hii ghunna ambayo kwamba tunaipata katika makhraj ya annun as-sakina. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya al-idhhar. Al-idhharu lughatan bimaana al-bayanu, ni kubainika, lakini istilahan huwa ikhraju kullu harfin min makhrajihi min ghairi ziyadatin fil ghunna, ni kule kuitamka kila herufi kutoka kwa makhraji yake pasi na kuizidisha ghunna ya annun as-sakina. Kwa hivyo hii ndiyo taarif ya al-idhhar lughatan wa istilahan. Sasa hivi tuje tuangalie wakati gani tunaipata hii hukmu ya al-idhhar, kwa sababu tumesema kuna herufi ambazo kwamba zitakapokuja baada ya annunu as-sakina ama at-tanwin tutapata hukmu ya al-idhhar, na kuna herufi nyingine zitakapokuja baada ya annunu sakina wa tanwin tutapata hukmu nyingine, mfano hukmu ya al-idgham. Kwa hivyo sasa hivi tuje tuangalie wakati gani tunaipata hukmu hii ya al-idhhar. Wanasema tudhharu an-nunu sakina idha ata ba'daha harfun min ahrufi al-halqi as-sitta. Tudhharu an-nunu as-sakina idha ata ba'daha harfun min ahrufi al-halqi as-sitta. Yani tunaipata hii hukmu ya al-idhhar, yani hii an-nunu as-sakina hudhihirika ama hubainika pale ambapo idha ata ba'daha, pindi itakapokuja baada yake, yani baada ya an-nun as-sakina, harfun min ahrufi al-halqi as-sitta, itakapokuja baada yake herufi miongoni Mwa hizi herufi zinazoitwa ahruful halq. Kuna herufi ambazo kwamba zinaitwa ahrufu alhalq, herufi ambazo kwamba zinatoka katika sehemu ya koo. Herufi kama hizi zinaitwa ahruf alhalq, ahruful halqi, na herufi kama hizi idadi yake ni 6. Kwa hivyo itakapokuja annunu as-sakina ama at-tanwin, alafu ikaja baada yake herufi miongoni mwa herufi hizi 6 ambazo kwamba zinaitwa ahruful halqi as-sita, basi ni wajib na ni wajib kwako kuidhihirisha hii an-nun as-sakina. Kwa hivyo sasa hivi tuje tuziangalie hizi ahruf alhalq ni herufi gani. Tumesema ahruful halq ni herufi ambazo kwamba makhraji yake ni katika koo. Kwa hivyo herufi kama hizi ni herufi 6. Na tuangalie tena katika picha, tuangalie herufi kama hizi zikitajwa. Wanasema wahia, na herufi hizi ambazo kwamba ni ahruful halqi as-sita, hiya alhamzatu walhau walainu walhau walghainu walkhau. Kwa hivyo hizi ni herufi 6 ambazo kwamba zinaitwa ahrufu alhalq as-sita. Kwa hivyo itakapokuja annunu as-sakina alafu ikaja baada yake hamza, ama ikaja baada yake ha, ama ikaja baada yake ain, ama ikaja baada yake ha, ama ikaja baada yake ghain, ama ikaja baada yake kha, basi tunapata hukmu hii inayoitwa hukmu ya al-idhhar. Kwa hivyo tudhharu an-nunu sakina idha ata ba'daha harfun min ahrufi al-halqi as-sitta. Hii an-nun as-sakina hudhihirishwa na hubainishwa, kwa sababu tumesema maana ya al-idhhar katika lugha ya Kiarabu ni kule kubainika, albayanu ni kubainika. Kwa hivyo itabainika hii an-nunu as-sakina pindi itakapokuja baada yake harfun min ahrufi al-halqi as-sitta, itakapokuja baada yake herufi miongoni mwa herufi hizi 6 ambazo kwamba zinaitwa ahrufi al-halq as-sitta, na zimeitwa ahruful halqi kwa sababu herufi zote hizi 6 zinatoka katika al-halq, katika koo, ndio maana zikaitwa ahruful halq, ahruful halq. Kwa hivyo itakapokuja hamza ama ha ama ain ama ha ama ghain ama kha baada ya an-nun as-sakina, basi moja kwa moja hii an-nunu sakina lazima idhihirishwe, lazima ibainishwe. Utakapoisoma hii an-nunu as-sakina ama at-tanwin ambayo kwamba ni mfano wa an-nunu as-sakina, basi itakuwa ni wazi, itadhihirika na yule anayekusikiza wakati wa kuisoma hii an-nunu as-sakina ataisikia vizuri hii nun, ataisikia bila wasiwasi ya kwamba umesoma an-nun as-sakina, kwa sababu utakuwa umeidhihirisha. Na hii ndiyo maana ya hukmu ya al-idhhar. Kwa hivyo tumefahamu taarif ya al-idhhar lughatan wa istilahan. Alafu vile vile jambo muhimu tumefahamu wakati gani tunaipata hukmu kama hii ambayo kwamba ni hukmu ya al-idhhar. Na kama tulivyosema tunaipata hukmu hii ya al-idhhar pindi itakapokuja an-nunu as-sakina ama at-tanwin, alafu ikaja baada yake harfun min ahruf al-halq as-sitta. Itakapokuja baada yake, yani baada ya an-nunu as-sakina ama at-tanwin, mojawapo ya herufi hizi 6 ambazo kwamba zinaitwa ahrufu alhalq as-sitta, ambayo kwamba ni hamza, ha, ain, ha, ghain na kha. Alafu tulisema ya kwamba tutakuwa tunatoa vile vile ushahidi wa ahkam kama hizi kupitia kitabu cha Tuhfatul Atfal, Kitabu hiki cha kimashairi ambacho kwamba ni cha Al-Allama Al-Sheikh Suleiman Al-Jamzuri rahimahullahu ta'ala. Kwa mfano anapokuja kuzungumzia mlango kama huu, babu ahkami nuni sakinati wat-tanwin, anasema linnuni in taskun walitanwini arba'u ahkamin fakhud tabyini فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. Kwa hivyo hapa alikuwa anaeleza kwamba siku zote inapokuja annunu as-sakina alafu ikaja baada yake harfun min huruf alhijai, tunapata hukumu nne tofauti. Alafu akaja kusema fal awwalu al-idhharu qabla ahrufin, hukmu ya kwanza ni hukmu hii ya al-idhhar, na tunaipata hukmu hii ya al-idhhar. Fal awwalu al-idhharu qabla ahrufin lilhalqi sittun rutibat falta'rifi, pindi itakapokuja an-nunu as-sakina alafu ikaja baada yake harfun min ahrufi alhalqi as-sitta, alafu anakuja kuzitaja herufi hizi, anasema hamzun fahaun thumma ainun hau muhmalatani thumma ghainun khau. Kwa hivyo hizi ni herufi ambazo kwamba zitakapokuja baada ya annunu as-sakina ama baada ya at-tanwin, basi tunaipata hukmu kama hii inayoitwa hukmu ya al-idhhar. Na tumesema maana ya al-idhhar ni kule kudhihirika na kubainika na kuwa wazi kwa annunu as-sakina wakati wa kuisoma. Kwa hivyo sasa hivi tuje tuangalie mifano mbalimbali katika hukmu hii ya al-idhhar ili tupate kufahamu zaidi. Kwa hivyo sasa hivi yatakuja mifano katika picha, tutaona mifano mbalimbali. Kwa mfano, mfano wa kwanza katika harfu hamza, kwa sababu tumesema hamza ni miongoni mwa herufi za al-idhhar as-sita, al-huruf al-halq as-sita. Kwa hivyo mfano wa kwanza itakuwa ni kupitia herufi hii ya hamza, yani utaiona an-nunu as-sakina alafu baada yake inakuja hamza, ama utaiona tanwin alafu baada yake inakuja hamza. Kwa hivyo mfano wa kwanza min ahadin, min ahadin. Angalia kuna annunu as-sakina min katika neno hili au harfu hii tunapata annun as-sakina. Kwa hivyo hapa tumeikuta annunu as-sakina. Tuangalie baada yake imekuja herufi gani? Min ahadin imekuja hamza. Kwa hivyo swali la kujiuliza, inapokuja annunu as-sakina alafu ikaja hamza baada yake, tunapata hukumu gani? Tunapata hukumu ya al-idhhar, kwa sababu hamza ni miongoni mwa herufi sita ambazo kwamba zinaitwa al-huruf al-halqiyya as-sittatu, ambazo kwamba zinapokuja baada ya annunu as-sakina ama at-tanwin tutaipata hukumu hii ya al-idhhar. Kwa hivyo hapa annunu as-sakina inakuwa wazi, unaisikia vizuri, min ahad, min ahad, min ahadin. Na tumesema min ghairi ziyadatin fil ghunna, na hapa hatuzidishi ghunna katika nun. Kwa mfano tukasoma min ahad, itakuwa ni makosa, kwa sababu hukmu inayopatikana hapa ni hukmu ya al-idhhar. Mfano mwingine wayanauna, wayanauna, imekuja annunu as-sakina katika neno hili, alafu baada yake imekuja hamza. Alafu mfano mwingine katika tanwin sasa hivi adhaban alima, adhaban alima, imekuja tanwin katika neno adhaban, alafu imekuja hamza katika neno linalofuatia. Kwa hivyo hukmu inabaki kuwa ni ile ile hukmu ya al-idhhar. Kwa hivyo hii ni al-idhhar katika harfu ya kwanza ya hamza.
Sasa hivi tuje tuangalie mifano ya harfu ya pili, harfu lha. In hadha, in hadha. Umeona? Yanha, yanha. Vile vile an-nun as-sakina inadhihirika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kwa kweli wakati umetupiga kumbo, lakini hii ndiyo hukmu ya al-idhhar, na tumesema hukmu hii inapatikana pale inapokuja an-nunu as-sakina alafu ikaja baada yake harfun min ahrufu al-halq as-sita. Kwa hivyo nakushukuru sana mpenzi mtazamaji kuwa pamoja nami katika halaka ya leo, lakini usikose kuungana nami katika halaka ijayo insha Allah, tukija kuangalia hukmu ya pili ikiwa ni hukmu ya al-idgham. Kwa hivyo nakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.